Okay, mambo vipi Tanzania? Mi naitwa Rachel Mushy. This is Chuo Fame na leo tutakwenda kuongelea masuala mbalimbali yanayomjenga msanii katika tasnia ya uigizaji. Jambo la kwanza ni swala zima la lugha. Ukiwa kama msanii unapaswa kutumia lugha vizuri kwa kuhakikisha matamshi yako au lafudhi ambayo utaitumia wewe inaendana na kile kitu ambacho kinaigizwa. Hapa nitaenda kuongelea swala zima la kwamba usitumie matumizi ya L ukaweka R katika sehemu ya kuweka M unaweka N. Hii inakuwa inaleta mtafaruku na kutokueleweka kwa baadhi ya watu. Pia lafudhi inaweza ikawa inamchanganya mtu ambaye anakutazama au anayekusikiliza. Hivyo kama msanii katika tasnia ya uigizaji lazima uzingatie swala zima la lugha. Lakini jambo la pili, lazima uzingatie swala zima la mavazi. Kama msanii lazima uzingatie mavazi. Hapa tunaenda kuongelea maleba. Maleba ni mavazi ambayo msanii katika tasnia ya uigizaji anakuwa anayatumia. Mavazi haya yanaweza akawa ni katika mandhari ya jukwani, kama mfano labda wanacheza ngoma. Yapo mavazi au tuseme kwa jina lingine maleba kwa lugha ya kisanii ambayo msanii anapaswa kuyatumia. Lakini swala lingine pia ni hisia. Ukiwa kama msanii katika tasnia ya uigizaji lazima uzingatie swala zima la hisia. Onyesha hisia zako pale ambapo unapaswa. Kama ni sehemu ya kulia, basi unapaswa kuonyesha hisia za kulia, na kama sehemu ya mshtuko unapaswa kuonyesha mshtuko au mshangao, lazima utaonyeshe hivyo. Hii inakuwa inaleta picha nzuri kwa yule anayekutazama, aonyeshe this is equal reality kabisa. Lakini jambo lingine ni swala zima la muonekano wa msanii. Hapa tunaangalia physical appearance na man-made appearance. Kuna ile ambavyo msanii lazima awe na physical appearance, kwamba je, ana muonekano wake unaendana na kile kitu ambacho yeye anaigiza. Na hapa hivi pia kuna ule muonekano kwamba wa kutengenezwa na ule wa asili. Ule wa kutengenezwa ni kama vile ambavyo tunampika msanii kwa kumwambia labda afanye gym, afanye mazoezi mbalimbali ili aendane na kile kitu ambacho anaigiza. Na swala la natural ili linakuwa kwamba msanii kama msanii anakuwa anaweza kukaa katika sehemu fulani kutokana na the way alivyo kiasilia. Lakini swala lingine ni seriousness katika uigizaji. Kama msanii lazima tuwe serious. Ndio ni tunaigiza, lakini tusifanye kazi yetu pia kwa kuigizia hii kazi. Kama msanii lazima uonyeshe userious. Uwe active katika sehemu ambayo upo, usiwe kwamba unalegalega. Sehemu ya kulia basi ulie hivyo, sio kwamba sehemu ya kulia unaonekana yani unaacha mitazamo, watu wanasema huyu atakuwa analia kweli au vipi? Swala lingine ni mandhari ambayo tendo zima linafanyika la uigizaji. Mandhari iendane na dhana ambayo imebeba. Kama ni mandhari ya kanisani, basi tunapaswa kuonyesha kwamba mandhari ya kanisani, basi watu hao wawe wanaendana na mandhari ya pale, uvaaji, matendo yanayoendana kanisani. Kama vile vile msikitini lazima tuone kwamba je, hao waigizaji wameonyesha mandhari ya msikitini, je, haya wanayoigiza yanaendana na ile eneo? Hilo ni swala zima pia la kuzingatia, maana unapokuwa unaigiza alafu haiendani na mandhari hii inakuwa inaleta kutokueleweka kwa watazamaji. Ulikuwa na mimi Rachel Mushy. Unaweza kutufuatilia katika page yetu ya Instagram Chuo Fame, lakini pia unaweza ukanifollow Rachel Mushy katika Instagram, pia inapatikana Facebook kwa jina la Rachel Mushy. Tukutane tena siku nyingine, nawapenda.